Viongozi kina mama katika kaunti ya Busia wamejitokeza kukashifu vikali ongezeko la dhuluma za kijinsia haswa visa vya ubakaji. Katika kisa cha hivi karibuni, mshukiwa mmoja ambaye anadaiwa kuwa mtu mwenye ushawishi na ambaye amepatikana mara si moja kwa makosa ya ubakaji kiliwachochea wakazi kujitokeza wakitaka mshukiwa huyo kuchukuliwa hatua za kisheria na kuwa funzo kwa wengine wanaodhulumu watoto katika jamii na kaunti hiyo kwa jumla. Jamaa huyo anadaiwa kumbaka mwanafunzi wa umri wa miaka 16 baada ya kutia dawa katika kinywaji chake.
Wanaume wa Busia County pia nyinyi ni wazazi kama sisi. Kama mama wewe uko na bibi ama hata kama wewe ni uko na watoto, tafadhali mtusaidie kuchunga watoto wetu, kwa sababu watoto kwa kila siku ni Busia, kila siku kila siku wanadhulumu. Alafu na wale makoti zetu pia tunataka kuambia, it is very sad that we see our courts are cashing out people bills, na wanajua kabisa hawa watu ni watu wenye wanahatarisha maisha zetu kule vijijini.
Sisi tunataka haki, tunataka haki itendeke, na pia tunataka iwe funzo, awe funzo na kielelezo kwa wanaume wengine wenye ukatili na wenye hawana nidhamu, wenye hawaheshimu watoto wa watu.